Sehemu ambao wapo ili waweze kutimiza malengo yao. Kwa hiyo tulivyorudi sisi half time, kuna mipango mwalimu alituambia kwamba tunatakiwa tucheze vipi kipindi cha pili tuweze kushinda game hii. Kwa hiyo tulivyorudi kipindi cha pili tumeyafanyia kazi na tumeweza kushinda katika mchezo huu.
Siri ni nini baada ya kufunga ndani ya dakika 16 mlishaanza kupoteza? Siri ni nini ya mafanikio?
Asili ya mafanikio ni kurudi mchezoni na kupambana kwa hali na mali tuweze kupata matokeo katika mchezo huu.
Nini matarajio yenu sasa, manake mnaongoza ligi?
Matarajio yetu sisi ni kuwa mabingwa katika msimu huu.
Kwa nini?
Kwani ni moja ya malengo yetu tuliojiwekea.
JKT imekuwa kama king'ang'anizi kwenu.
Sio JKT tu, kila timu imejipanga kuchukua ligi katika msimu huu. Kwa hiyo kila mechi lazima tupambane tuweze kupata pointi 3 ili tuweze kutimiza malengo ambayo tumejiwekea katika msimu huu.
Kuna mechi sita mbele zilizosalia hapa.
Saba.
Mechi saba, mnawaambia nini sasa waliobaki hapa?
Waliobaki sisi kila mechi sisi kwetu finali na kila mechi sisi lazima tupate pointi 3. Hayo ndio malengo.
Hamna secret. Secret tu ni kuomba Mungu na ushirikiano ya teammates na kuwa kadi. Yeah.
Wakaji vipi?
Kujituma.
Aha. Sasa unawaambia nini katika mechi saba zilizobaki kwa timu ambazo mnaelekea kucheza nazo?
Hamna, kila mechi itakuwa ngumu. Ni sisi tu kuendelea kupambana ku make sure tunapata points 3 kwa kila mechi.
Na unafurahia vipi kuchezea Simba mpaka sasa?
Nafurahia kuchezea Simba juu ni is the first team ya wanawake hapa Tanzania kwa maybe ndio timu kubwa hapa, one of the biggest team hapa Tanzania. Kila mchezaji niko sure anatamani sana kuchezea Simba.
Na unadhani labda next season utaendelea?
Mpango wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwanza kiufundi kabisa mchezo ulikuwa ni mgumu. Ulikuwa ni mgumu kwa sababu tunaocheza nao ndio wanaongoza ligi na sisi tuko katika nafasi ya sita. Tunatafuta point tuweze kuzidi kusogea kwa sababu malengo yetu tuweze kuwa katika nafasi za juu. Huo ni ugumu wa kwanza wa mchezo wenyewe. Lakini tumeingia katika mchezo kama kawaida, kila mechi lazima uwe na game strategy, kwa maana mkakati wako wa mchezo. Mkakati wetu sisi wa mchezo ulikuwa kuweza kuwashambulia kwa haraka kwa sababu namba kubwa ya wachezaji wao wana age kubwa, alafu pia ni wazito. Tukicheza kwa haraka tunaweza tukafaulu, na hilo limetusaidia tukapata magoli ya haraka. Shida inayotokea pale sasa, mpango wa kuzuia, watoto wamesahau, na ukisikia watoto it means age zao ni ndogo. Wamesahau na wakumbusha, inakuwa kama unawachanganya. Lengo lilikuwa tumalize dakika 45 tukiwa tunaongoza, wao wasio wamepata hata goli moja, tungeweza kumaliza vizuri mechi. Sasa bahati mbaya wameweza kupata magoli mawili na magoli yote unaona ni makosa ya kiungo, hawapati msaada na wao hawako katika position nzuri, mipira inafika golini, mipira mingine kwa mfano goli la kwanza ambao limewaweka mchezoni halikufaa kuwa goli kwa sababu mpira tayari umefika kwa goalkeeper. Alikuwa anaweza kukamata aweke mikononi, bahati mbaya ukawa mpira ni mgumu, lakini angeweza kupiga ili uweze kutoka, hakuupiga lengo kukamata, ambao ni kosa kigoalkeeping, wakapata goli wakarudi mchezoni. All in all, hiyo ni timu kubwa, bingwa mtetezi na anaongoza ligi. Mentality yao inakuwa kwamba hatuwezi kupoteza mechi. Sisi mentality yetu inakuwa kwamba hebu tupambane tuweze kupata matokeo. Kuna mentality tofauti, hiyo imewasaidia, hongera kwao, maybe wanaweza wakawa tena mabingwa.
Lakini mwalimu ukitazama ulishindwa kuongea na vijana katika kipindi cha pili kwa sababu wamerudi makosa waliofanya kipindi cha kwanza kuruhusu magoli mawili ndio yale yakajirejea katika magoli mawili alifunga Shikangwa na hata bao la tatu.
Mechi inayofuata,
Sasa hapo unaweza ukaangalia pia quality ya mchezaji mmoja mmoja, upande wetu sisi na upande wao. Sawa, ukishangalia quality ndio utaona nini kinaenda kutokea ndani ya uwanja, sio? Kwa quality imeamua na uwezi ukaizuia quality kuamua, na hiyo ni worldwide. Ndio maana timu yote inayochezea Messi na matokeo mazuri, timu inayochezea Ronaldo na matokeo mazuri. Quality imeamua, tunapokea matokeo, tunajipanga kwa mechi ijayo tena.
Nafasi uliopo sio nzuri sana mwalimu.
Of course sio nzuri na sio mbaya, tupo katikati na malengo yetu sio kuwa hapo. Tunataka tukusanye pointi zaidi ili tuweze kufika mbali zaidi. Naamini tunaweza kukusanya pointi zaidi.
Mchezo unaofuata kocha, mnacheza na nani na mmejipanga?
Tunacheza na Alliance Mwanza.
Na mmejipangaje sasa kuchukua hizo alama tatu?
Si wataka tushinde because kwanza wale daraja letu, jue sometimes ligi inagawa madaraja, sio? Kwa hivyo wale wako daraja kwetu sisi tena ni chini, so we need to win that match. Tunataka tushinde, tunategemea kwamba tutashinda. Baada ya hapo tunaenda kwa Bunda Mara wiki inayofuatia. Zote hizo tunataka tushinde ili tuweze kuongeza points.
Lakini kocha, katika kipindi cha dirisha dogo ulifanya usajili, ukuliona hili la kuweza kutafuta labda wachezaji kidogo wenye uzito?
Yeah. Dirisha limekuwa gumu kidogo kwa sababu dirisha limekabiliwa na wachezaji wanaogombaniwa wa Kitanzania kwa sababu sasa hivi wachezaji wa nje wana tatizo la vibali. Kwa hivyo timu zote hizi zinakimbilia wachezaji wale wale wa Kitanzania. So mchezaji ukichelewa kidogo anakuwa ameshachukuliwa na mwingine. Pengine wao unaona wanatuadhibu, ni wachezaji ambao wangeweza kuja kwetu lakini wameshindwa kuja kwetu, wamekwenda kwingine. Hilo sasa ni tatizo ambalo la mentality ya wachezaji, anataka achezee timu gani, kwa nini? Lakini wachezaji wa kigeni ndio walikuwa wapo wanapatikana, na tatizo limekuwa katika masuala bado ya vibali. Ukimchukua mchezaji wa kigeni inakuwa gharama ni kubwa.
Sasa nini matarajio yako katika msimu ujao baada ya mechi 7 hizi zilizosalia?
Kwanza tunatakiwa tukusanye pointi za kutosha ili timu iweze kufika katika eneo zuri tunalolitaka, na baada ya hapo tuweze kuona msimu unaofuata kuchukua wachezaji wengi wa ndani ili kuweza kumudu namna bora kukwepa mambo ya vibali.